Kwa ujumla, siku hii tunaiadhimisha makusudi ili kuweza kukumbushana wajibu wa kila mmoja wetu katika kuchukua hatua za kujikinga na majanga yote yanayosababishwa na binadamu, kupunguza athari kwa majanga ya kimaumbile sambamba na kujiandaa kukabiliana na maafa pindi yanapotokea na kurejesha hali baada ya maafa. Ndugu wananchi, ujumbe wa mwaka huu katika kuadhimisha siku hii ni kwa pamoja tunaweza kuiokoa dunia dhidi ya maafa. Ujumbe huu unalenga juu ya haja ya kuimarisha mashirikiano ya mwananchi mmoja mmoja, taasisi za serikali na binafsi, mashirika ya kimataifa, jumuiya za kikanda na kimataifa juu ya kujikinga, kujiandaa na kukabiliana na maafa yanapopelekea athari mbalimbali kwa maisha ya watu na miundombinu ikiwemo barabara, madaraja, umeme, maji safi na salama na huduma nyingine za msingi zikiwemo huduma za elimu na afya. Sote ni mashahidi kuwa matukio ya maafa yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Leo tunashuhudia dunia inavyopambana na maradhi ya Uviko 19 yalivyoathiri zaidi ya watu milioni 234,809,103 duniani kote na kusababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 4,800,375. Bila shaka kila mmoja wetu ni shahidi juu ya majanga na maafa ya kimaumbile yanayoikumba dunia yakiwemo mafuriko, vimbunga, matetemeko ya ardhi na mengineyo yanayotokea ulimwenguni, ambapo mamia na maelfu ya watu wamekuwa wakipoteza maisha na mali zao na wengine kupata ulemavu wa kudumu. Aidha, nchi zinazokumbwa na maafa huathirika kwa kiwango kikubwa na kupoteza nguvu kazi, miundombinu na pia kugharamia waathirika pamoja na kurudisha hali baada ya maafa kutokea, hali inayotuelekeza kuwa na mikakati imara inayotekelezeka ili kupunguza athari za majanga hayo wakati yanapotokea. Ndugu wananchi, kwa upande wa Zanzibar, tukiwa ni nchi ya visiwa, tumekuwa tukikumbwa na majanga mbalimbali yanayopelekea maafa. Kwa tathmini iliyofanywa na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, jumla ya nyumba za makazi 10,043 ziliathirika kutokana na mafuriko ya mwaka jana 2020 na watu 8 walifariki kufuatia mvua hizo. Matukio 132 ya moto yameripotiwa kuanzia mwezi Januari hadi Disemba 2021. Aidha, jumla ya ajali 156 za barabarani zimeripotiwa kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Septemba 2021. Kati ya hizo ajali 109 zimesababisha vifo, ambapo jumla ya watu 128 wamefariki kutokana na ajali hizo. Sambamba na hayo yote, jumla ya wagonjwa 4345 wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Uviko 19 kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Septemba 2021, ambapo vifo 67 vimethibitishwa. Ndugu wananchi, majanga hayo yote yanatuelekeza kuwa tunapaswa tuelewe kwamba kukabiliana na maafa ni suala la mtambuka linalomgusa kila mmoja wetu. Aidha, iwe taasisi za serikali na zisizo za serikali, mashirika ya kimataifa, jumuiya na taasisi za kijamii, pamoja na mwananchi mmoja mmoja. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuchukua juhudi za kujikinga na majanga mbalimbali kwa kutoa elimu kwa jamii juu ya kuepuka mazingira hatarishi yanayoweza kusababisha maafa, kuviimarisha vituo vya zimamoto na uokozi vinavyosimamiwa na kikosi cha zimamoto na uokozi vilivyopo takriban kila wilaya ya Unguja na Pemba. Aidha, serikali Inaendelea kuviimarisha vituo vya uokozi vinavyosimamiwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM kivifaa na kiutaalamu kwa ajili ya kukabiliana na majanga ya baharini sambamba na kujenga miundombinu ya kupunguza athari za mvua kubwa katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu. Ndugu wananchi, kwa upande mwingine, serikali imelenga kutumia mifumo ya teknolojia ya mawasiliano ICT, ikiwemo kuanzisha kituo cha pamoja cha mawasiliano cha dharura Emergency Call Center kupitia namba 190 kitakachoweza kutoa huduma ya kupiga simu bure kwa wananchi watakaopatwa na majanga au kutoa taarifa za majanga mbalimbali sambamba na kutoa elimu zinazohusiana na majanga hayo, na namba hiyo tayari sasa inafanya kazi kwa ajili ya majaribio.